Hatim, leta maneno bana.
Na hapo kwa kuongezea, unajua hata kuelekea mchezo wa Ngao dhidi ya Simba, Gamondi alikuwa mjui vizuri Fadlu na akapata matokeo. Na sio tu kupata matokeo, alibainisha mwenyewe, nafikiri Gamondi alisema yeye bwana huwa anatumia 70% kukiandaa kikosi chake, anahitaji 30% tu kumsoma mpinzani. Kwa hiyo kitu ambacho nafikiri unakuja kujifunza pengine kutokana na approach ya Gamondi ni mtu ambaye anaamini zaidi katika kujipanga yeye kama yeye kwa kiasi kikubwa. Kujua kuhusu mpinzani wake ni kitu ambacho kinachukua sehemu ndogo. Na ndio maana nikakupa mfano wa Simba. Hakuwa anaijua vizuri ile Simba ambayo alikuwa anakutana nayo kwenye Ngao, lakini bado akaweza kufanyaje? Akaweza kupata matokeo. Kwa hiyo nikija tena kwenye hoja ya Edo, nafikiri nitaungana naye moja kwa moja. Yaani, na hiyo ni kauli ambayo alizungumza, kwa hiyo ni kama inakuwa inamfunga yeye mwenyewe kwamba tunajua kwamba kwa approach yako kama mwalimu unaamini zaidi katika squad yako. Of course hiyo 30% ina mata, lakini pia dhidi ya hasimu wako mkubwa hukuipata na ukapata matokeo. Kwa hiyo tunatarajia pia uweze kureplicate hicho kitu dhidi ya wale jamaa kutoka Ethiopia, plus na quality ambayo uko nayo. Nafikiri tunarudi pale pale, hapapaswi kuwa na excuse yoyote kiukweli kwa mtazamo wangu pia.